J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ni muda sahihi Simba kuvunja kibubu sasa.
Nafikiri kwa aina hii ya matokeo, kwa aina hii ya mwisho wa msimu na pressure ambazo zimeanza kutoka kwa maana kwa mashabiki, maana siku zote mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, hizi timu mbili kubwa na kidogo Azam, malengo yao makubwa wenye kuchukua mataji. Yaani wao hamna ambacho wanakisubiri. Simba akiingia kwenye msimu anawaza taji, Yanga akiingia anawaza taji. Kwa hiyo wakipata matokeo kinyume na hayo, hali inakuwa sio shwari. Kwa hiyo kazi kubwa viongozi ni kwenda kufanya kile ambacho mashabiki wenye timu yao wanakihitaji. Kwa hiyo nafikiri watakaa, wataangalia nini ambacho kinaweza kupatikana, na hata jana nilikuwa namsikia Mediali amezungumza hivyo kwamba wana kazi kubwa kufanya, na lazima waende wakafanya marekebisho makubwa ili pengine katika msimu unaokuja waje vizuri. Na ukiangalia ni kama vile hawajapiga hatua, sababu msimu uliopita kwenye klabu bingwa waliishia robo finali, kwenye ligi waliishia nafasi ya pili, kwenye FA walitolewa nusu finali, na msimu the same kwenye klabu bingwa wameishia robo finali, kwenye ligi wakwenda kushika nafasi ya pili, na kwenye kombe la Azam Federation bado wameishia kwa hatua nusu finali. Kwa hiyo timu haijapiga hatua katika misimu miwili, imekuwa iko yani ime stuck kwenye eneo lile lile, timu ambayo mashabiki wake tayari walikuwa wameanza kuona mwanga wa kwenda juu zaidi kisoka barani Afrika kwa sababu ya kile ambacho walikifanya katika misimu minne mitano iliyopita. Kwa hiyo naamini kwa hiki ambacho kimeonekana ni wazi viongozi watakwenda kukaa na kuja na kitu kipya ili katika msimu unaokuja pengine waweze kufikia malengo ambayo mashabiki wao wamekuwa wakiyatarajia.
Yanga wamepigwa faini ya milioni 83 za Kitanzania kwenye hii mchezo wa shirikisho. Ai, huoni kama hii itawatoa labda mchezoni?
Ni hapana, kwa sababu unapozungumzia kupigwa fine ni swala la management la kiutawala itakwenda kuhusika, ingawaje kuna makosa mengine ukiangalia ni makosa ambayo ni ya mashabiki kuhusika direct na club, lakini kwa sababu ni kwenye taifa lako na wamekuja wageni kwako, unawajibika kuhakikisha kwamba unatoa ulinzi na usalama kwa mgeni aliyokuja. Kwa hiyo hapo lazima hauna kitu cha kuweza kukwepa, lakini kwenye swala zima la soka ni vitu vya kawaida tumekuwa tukishuhudia hata kwenye bodi ya ligi mara kadhaa imekuwa ikitoa adhabu, labda utofauti ni kiwango ambacho kimeweza kutoka, lakini vivyo ni sehemu nyingine, ni sehemu ya kujifunza. Unapokuwa unapewa adhabu, maana yake sio labda unakomeshwa, lengo uweze kurekebisha katika maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu, kwa maana hasa kwenye kuendo timu zikiwa zinakuja kwako, hakikisha kwamba wanakuwa wana usalama, wanakaa kwa amani, wanacheza salama na kuweza kuondoka. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kama ni alert ambayo wameweza kupewa, ambayo watakiwa waweze kuifanyia kazi kwa kuongea na mashabiki wao, lakini pia kuongeza ulinzi kwa timu ambazo zinakuwa zinakuja, ili kuhakikisha kwamba zinakuja kwenye maeneo salama, zinacheza vizuri na kuweza kuondoka salama na kwenda kutoa sifa kwa klabu ya Yanga, lakini pia na kwa taifa, watu waone kwamba ukienda Tanzania umeenda sehemu salama. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu cha kawaida ambacho takiwa wakifanyia marekebisho ili katika siku zijazo yasiweze kwenda kujirudia, kwa sababu unapopewa adhabu ya faini ni mwanzo. Vitu vikiendelea unaweza ukaja ukafungiwa kuchezea kwako, ukatafuta nchi nyingine au ukaondolewa kutoka mashindano kutokana na ukubwa makosa ambayo utakuwa umeweza kuyafanya.
Mpinzani wa Yanga Marumo Gallants ana pointi 29 akishika nafasi ya pili mkiani, lakini katika kombe la shirikisho hivyo anawania nusu fainali dhidi ya Yanga. Yanga anaweza kukutana na mchezo mgumu kutokana na timu
Ni michuano miwili tofauti. Kwenye ligi ni marathon, na ukiangalia kweli Marumo wana hali ngumu katika ligi ya timu 16, wanashika nafasi ya 14 huku wakiwa wamecheza mechi 29 na wakiwa na pointi 29, bado mchezo mmoja ambao mwisho wao maana yake hata kama wakipata matokeo watafikisha alama 32, ambayo Chippa United ambayo yuko nyuma na mechi 28 tayari ana alama 29. Kwa hiyo kama Chippa atapata matokeo maana yake atapanda mpaka kwenda kufika alama 35, na ambao timu ya mwisho Matabaz yao ina alama 28 nafikiri. Sasa ina alama 28 wakiwa na mechi mbili, na wenyewe wakishinda maana yake wanaweza kufikia alama 34. Kwa hiyo yupo kwenye nafasi ambayo anaweza kabakia kwenye ligi, anaweza kaenda kwenye playoff, kwa sababu South Africa timu ambayo inashuka daraja ni timu moja inayofuatia na kwenda kwenye playoff hizi mbili tu. Kwa hiyo anaweza akabakia kwa nafasi ya 14, Anaweza akaja kwenye 15 akaenda kwenye playoff au akaenda kwenye 16 na kuweza kushuka, lakini ni kitu ambacho hakina mahusiano moja kwa moja na hiki ambacho anakifanya kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na si mara ya kwanza kuweza kuona timu ikiwa ina struggle kuwania nafasi ya kwenye ligi, kwenye ligi ya ndani, lakini kimataifa ikawa inafanya vitu vizuri pia. Tumeweza kushuhudia kuna kipindi Liverpool ili struggle kwenye ligi ya Uingereza kuchukua bingwa takriban miaka 20 haina ubingwa, lakini ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa Ulaya. Kuna kipindi Chelsea ili struggle sana, nafikiri kwa nafasi ya 8 ikafanikiwa kuchukua ubingwa wa Ulaya. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa kwenye ligi haufanyi vizuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa unafanya vizuri, kwa sababu kwanza mwenendo wa ligi ni tofauti na mwenendo wa michuano hii ya kimataifa kama ni klabu bingwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo nakwenda kuiona Marumo ambayo ilicheza na Pyramids, ilicheza na Pyramids ndio Marumo ambayo itaenda kukutana na Yanga. Marumo ambayo ilikuwa kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi lake ndio ambayo inakwenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo si Marumo ambayo ipo kwenye nafasi ya 14 kwenye ligi yao South Africa, lakini unakwenda kuiona Marumo ambayo ipo kwenye hatua nusu finali na kuwa imetoka kumtoa timu ngumu ya Pyramid kutoka Misri na kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu finali.
Langa Chivaviro ana mchezaji mwenye kariba same na Mayele, ana mabao 5 na Mayele ana mabao 5. Tutashuhudia kuona bato hii ikiwa kubwa sana.
Ya ikiendelea kwa sababu ni watu ambao ndio wana 80% za kwenda kuwania ufungaji bora wa kombe la shirikisho na banaona katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kila mmoja timu yake imeingia nusu finali na bahati nzuri wanakutana wao kwa wao. Kwa hiyo zile mbio zitakwenda kunoga zaidi, kwa sababu sasa yeyote ambaye atapata matokeo ndio anakwenda kukaa juu ya mwenzake. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa radha ya mchezo wa Jumatano na mchezo wa marudiano, kwa sababu wachezaji wawili ambao wanawania nafasi ya ufungaji ndio wanakwenda kukutana. Kwa hiyo tutakwenda kuona ambaye atakuwa amezungukwa na timu nzuri, ambaye atakwenda kupata supply nzuri, ambaye atakwenda kutumia maarifa yake vizuri, ndio atakuwa na nafasi ya kuweza kuchukua kiatu katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo binafsi nitakwenda kushuhudia mechi moja bora ambayo inakwenda kushuhudia watu wawili bora ambao wana nafasi za kufanya vizuri. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga wanatakiwa waweze kujiangalia kwa makini, lakini pia na River na upande wa Marumo nao wajiangalie, kwa sababu wanakutana na mtu ambaye ana kitu tofauti ambaye anaweza akatumia makosa yao na kuweza kuadhibu pia.
Tumalizie, kuna faida kubwa ya Yanga kuanzia nyumbani?
Siku zote ni kujipanga, siku zote ni the way unavyojipanga ndivyo utakavyoweza kupata matokeo. Unaweza ukaanzia nyumbani na bado ukaondoka, unaweza ukaanzia ugenini na bado ukaondoka, si mara moja, si mara mbili. Kwa hiyo kubwa ni kuangalia unakutana na opponent wa namna gani na kuweza kuandaa mpango mkakati ambao utakwenda kumdominate kwa maana nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ambacho utakufanya Yanga kama wanakwenda kuanzia nyumbani, basi watumie faida ya kuanzia nyumbani ili mechi ya pili iweze kwenda kuwa ni mechi nzuri. Tutakuwa ni shahidi, alianzia ugenini dhidi ya ilikuwa ni timu ya Rivers, akapata matokeo ugenini, akafika nyumbani akapata alama moja. Kwa hiyo tofauti na ambavyo pengine angeanza nyumbani akaenda ugenini. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kawaida kubwa tu waweze kujipanga wakijua kwamba wanakutana na timu ambayo na yenyewe ina historia nzuri katika uwanja wake wa nyumbani. Marumo kwa nyumbani wana uwiano mzuri kupata matokeo, wana uwiano wa kufunga magoli mawili plus katika kuanzia kwenye mechi za awali mpaka hatua ya makundi. Lakini pia wakienda ugenini wanaweza kupata matokeo, lakini pia wanafungika vile vile zaidi ya magoli mawili. Kwa hiyo Yanga wao cha kufanya kuhakikisha kwamba mchezo huu waweze kumalizia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili wakienda South Africa waweze kwenda kufunga mahesabu tu.
Dominic, asante.
Nakushukuru pia.
Mtazamaji, nimemaliza hivyo. Huyo alikuwa ni Dominic Salamba. Kikubwa ni hali ya Simba jinsi ilivyo hivi sasa. Mashabiki hawana furaha kabisa kukosa mataji yote, lakini Yanga ana kibarua kizito cha kuitafuta tiketi ya fainali dhidi ya Marumo Gallants. Naitwa Furaha Mimosa, nyuma ya kamera alikuwa Miaudi Poison Kani. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.